Nimewaita hapa, kuna jambo nataka kuongea na nyie.
Wewe mama na kila siku jambo jambo, hili lisema.
Ah, si jambo kuhusu kaka yenu. Nasikia kaka yenu anataka kuoa.
Kaka yetu kuoa tena.
Na anakwenda kuoa familia ya yule binti hawamtaki. Ndio maana nimewaita hapa ili tujadiliane, niwatume kule kwenye ile kwa yule binti mkakae muongee naye. Tujue ili ni kweli anampenda kaka yenu.
Sasa mama, tumtafute wifi yetu. Tuzungumze naye. Sisi sema familia yake haimtaki kaka yetu. Sasa wataona kwa nguvu.
Inaweza ikawa kaka yenu anampenda yule binti, lakini ndio hivyo familia haimtaki. Nyie kamchunguzeni yule binti kama kweli anampenda kaka yenu, tujue tunafanyaje. Isije ikawa na yeye anampotetezea tu muda kaka yenu. Ndio maana nawatumeni nyie mkamchunguze.
Dada, usiende haraka hivyo.
Ah, inatia hasira.
Twende kwanza kwa huyo wifi mwenyewe tukajue ni aje. Akizingua anaachana naye.
Ah, umezidi huruma.
Kwani kuna ulazima gani?
Ah, basi mama, sawa tumekuelewa. Sisi tutaenda kuongea na wifi, si ndio Ji? Akakubali sasa wifi kwamba mimi nampenda kaka yenu, niko tayari yani tuoane. We kama mama utafanyaje?
Itabidi nitafute wazee waende kwa yule binti tujue tunafanyaje.
Ile familia ile ilivyo na sijui kinini sijajua. Yaani mnavyoona huu mguu hapa. Tulikuwa tunamtafuta wifi. Na nikamwambia tu Ji, twende kwa kaka tutamkuta. Haya wifi. Kilichotuleta. Si unajua kinagaubaga kilichoko.
Ngoja kwanza. Mbona unaongea kwa ukali namna hiyo? Vipi?
Sina hasira kaka, na wala sina hasira na wifi. Ni hivi, tumetumwa na mama kuja kujua unampenda kaka yetu au la, na vipi kuhusu familia yako.
Wewe Ji, huyo dada yako anasema ni ya kweli?
Ni kweli, si tumeagizwa, tumeambiwa kwamba tuje tuulize. Maana mama haelewi elewi au mna mpango upi? Maana haelewi.
Kwa nini mpaka mnauliza hivi?
Sasa ndio tumeagizwa, maana mama ndo haelewi.
Come on, sweetheart. Wacha kujibu. Nampenda kaka. Mimi nampenda sana kaka. Sana tena zaidi ya sana. Ndio maana mpaka sasa hivi mnaona niko hapa. Ningekuwa simpendi huyu, nisingekuwa hapa.
Sawa, vipi kuhusu familia yako?
Kuhusu familia yangu mimi nahisi ungeachana nayo tu. Kwa sababu sio familia yangu itakayoolewa, nitakayoolewa ni mimi.
Ni sawa, lakini tunampenda kaka yetu na ndio huyu tulionaye, huyu mmoja.
Na mimi pia nampenda Clara. Na mimi pia ndo huyu huyu niko naye. Kwa hiyo kuhusu familia yangu, wewe jaribu kuachana nayo. Mimi ndo niko na kaka yenu, sio familia yangu. Familia itabaki kuwa familia. Wewe utabaki kuwa wifi yangu. Ji utabaki kuwa wifi yangu. Yaani mnajua ninavyowapenda. Nawathamini, nawajali. Kwa hiyo achaneni na familia yangu. Mimi nitakaa nao chini, nitaongea nao. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa wifi, unatuambia tuongee na familia yako kuhusu familia yako, tuachane nayo. Hatuwezi kuachana na familia yako, haujatupa jibu sahihi kwamba vipi kuhusu kaka yetu. Tunampenda na ndo tunaye huyu huyu mmoja pamboni, huyu huyu ndo tulionaye.
Na mimi ndo huyu huyu niliye naye.
Basi kwa makini na kaka yetu, ukaongea na wazazi wako vizuri, muelewane ili tujue mmoja jibu gani tunaenda kumpelekea mama. Yaani kwamba umeshaongea na wazazi wako au la.
Yaani familia yake mimi namuoa yeye, sio familia yake. Na watake wasitake, mimi nitamuoa tu.
Exactly.
Basi ndio utakiwe kuleta kuonekana wewe.
Clara,
Vipi?
huyu mimi ndo mwanaume wangu na ndo nampenda yeye na ndo chaguo langu na atanioa yeye. No question, no answer.
Sawa. Sawa.
Yaani mnajua mimi nawapenda sana wiki zangu.
Hata sisi tunakupenda sana.
Basi niwaandalie chochote kitu.
Hapana, hivi sisi tumetoka sasa hivi, yani ndio tukaja huku.
Basi hata nauli.
Hapana, na huyu sisi tunaye, sisi tuache tu.
Ji hata ila jojo.
Mwambieni mama basi kwamba ujumbe umefika, hakuna shida.
Sawa kaka.
Haya, sisi twende kwa.
Ah.
Haya, kwa elimu.
Haya. Sie tu macho.
Mimi lazima tu niwe hivi.
Hatukatai, sisi tunakupenda. Yaani leo mpaka kesho.
Kama wewe mnapenda.
Lakini ai.
Chaneni na familia yangu, kakaangu. Kakaangu kuna muda akili zake zinaruka. So msijali kuhusu.
Kakako yule Samdudu. Kumbe akili zinarukaruka.
Yeah. Haziko sawa.
Ndio maana hata nikiongea naye namuona mtu mwingine anaweza kaongea habari za Simba mara akaondoka.
Yes.
Yaani
Sometimes this louder. Anyway, ni kidogo niwaandalie chochote kitu. Si ndio?
Hapana.
Clara. Basi utakuwa umechoka na
Hapana wifi. Sisi tunawahi nyumbani.
Sisi tushakunywa taifa.
Alafu mimi pia nimeacha kwenda kazini nikamsikiliza mama.
basi hata maji yangu. Hivi.
Haya, sisi tuwaache.
haya, karibuni dada zangu. Msalimieni sana mama.
Basi
Haya.
Haya sawa.
ni wapatie hata nauli.
Hapana, na tunayo.
Kuna Clara kama una chuki.
Sina chuki wifi yangu, sasa nichukue kwa sababu gani?
Nisikie na amani bwana.
Basi jichukua hata ilo pale jojo.
Bwana.
Ji.
Na nikajua unachukua maana ulikuwa mroho wewe. Yaani mama, hapa tulipo tumechoka. Yaani ulikotutuma tumeenda, tumeongea na yule binti. Ana shida kabisa. Wanapendana na kaka. Tatizo linakuja na kimbembe kwenye familia yake. Mwambie mwanao kule hataki kuonekana hata unyayo. Yaani akikanyaga hivi tu ila alama yake haitaki kuonekana.
Mimi nilijua maneno tu ya watu ya uzushi ya mtaani jamani. Hivi kumbe ni kweli?
Uliza je tulichokutana nacho?
Yaani mama, kama mtaendelea kufuatilia ile familia, mimi msinihusishe kabisa. Yaani sitaki kabisa kuingizwa kwenye hii vita. Mimi sitaki kabisa. Ongea na mwanao mama.
Yaani kabisa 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 ni wazazi wake hawamtaki kaka yenu
Na sunaye mmoja ka shilingi. Ndio mwanao kiume huyo mmoja ndio uongee naye kule hataki. Na kwa taarifa yako yule mama akasema hivi, mwanao akijidai kumwoa mtoto wake kwa lazima, atakachomfanya utamkosa mwanao.
wa kiume.
Na ndio unaweka shilingi. Ndio uongee naye sasa, yaani ndio umkalishe chini, mwambie kule hatakiwi kuonekana. Na sisi tunajipenda, toka hata mapanga, tunajipenda. Kwa yaani hatuendi tena.
Nitamwita niongee naye. Ila na nyie si mmesoma na yule binti? Kwani msimuite mkaongea naye akasema na akaongea na wazazi wake?
Labda mnakuelezea uelewe.
Da.
Aisee mama, ongea na kaka. Yaani tunakoelekea tunapotea. Ongea naye kule kumeshawaka kule. Ongea naye.
Basi nitamuita niongee naye. Nitamuita.
Hapa nimekuita, nataka nikupe taarifa kwamba unatutia aibu. Sisi sio wanuka shombo.
Point yako ni
Pointi yangu ni kwamba naona kuna virus wa umaskini wanaingia katika familia yetu sisi kutuchafua, na mimi sipo tayari kwa hilo.
nani virus? Nani virus? Huu utajiri sio wa kwako, katafute wa kwako uringe nao.
Unataka nikuzabue sasa makofi?
Unaanzia wa?
Haiwezekani mimi naongea na wewe unanijibiza tu kama mpumbavu mwenzako huyo msima bere.
Wewe jiheshimu captain, na usije ukataka nikakuvunjia heshima yako. Na kuheshimu. Cheza na hisia zangu, usicheze na huu moyo wangu, sawa eh?
Nisikilize, nisikilize.
Tuheshimiane. Oho.
Habari za kuleta umaskini kwenye familia yetu naomba hiyo futa katika akili yako. Wewe ni nonsense.
And you too.
Hopeless. Elimu yako ile ulionayo hata haikufundisha hata uendi nao vizuri.
Kwani kuna darasa la mapenzi? Hivi wewe, hizi mali unazoziringia ni zako? Hebu imagine tu baba asingekuwa na hizi mali saizi ungekuwa wapi? Na hizi kwanza ungekuwa unafanana na sokwe.
Kumbe wewe ndo unataka kutoa hizi mali kupeleka kwa hao maskini wanuka shombo.
Pointi yako ni ipi?
Pointi yangu ni kwamba achana na mabere mnuka shombo. Wewe unatuletea familia ya kimaskini huku. Wana kipi? Wana elimu gani walionayo kutubadilisha sisi kuendeleza mali zetu tulizoachiwa?
Usinirapie.
Wewe naona unataka kupoteza mali wewe. Ukimleta huyo ana elimu gani ya kuendeleza mali tulizonazo?
Kuolewa na mabele sichukui hata kijiko wala hata kitu, hata chochote sitaki kutoka kwenu.
Unatutia aibu, unatutia aibu.
Sitaki. Maana sio vya kwenu, ni vya marehemu. Acha na mimi nikatafute kule na mabele wangu. Nini? Mnanibanabana?
Sasa ipo hivi, unatutia aibu. Wewe ni familia yetu, wewe ni ndugu yetu, hatutaki bakteria wa umaskini.
Jiheshimu.
Sikiliza, mimi nakuheshimu afu usiniguse Lisa, unatafuta vibao.
Sikiliza. Sasa kwa taarifa yako, mimi Lisa, kuachana na mabele, hizo ni ndoto za mchana. Yaani ni ndoto za Alinacha. Get this on your word.
Unasemaje wewe? Hopeless tu, una kitu yoyote wewe.
Naona mmejiachia tu kama mke na mume vile.
Karibu shemeji.
Kwa mimi sio shemeji yako wewe. Huku unafuata nini?
Niwatolee viti?
Hatujaja kukaa. Umeona sisi wa kukaa kwenye hichi kibanda? Afu na wewe. Wewe umetoka kule kote kumbe unakimbilia kwa mjinga mwenzako hapa, si ndio? Kwambie kitu Lisa, nafikiri unanijua vizuri. Nafikiri unanifahamu vizuri. Mimi sitaki mambo ya kijinga. Nilikwambia nini kuhusu Mabele?
Kaka, wewe huwezi kunizuia mimi kuwa na mahusiano na Mabele. Sawa? Huwezi kunizuia, au wewe Kingoma huwezi kunizuia mimi dada yako nisiwe na huyu. Hakuna kati yenu atakayenioa. Na mwenye dada siku zote akosi shemeji, hebu mlielewe hilo, sawa eh?
Hivi ngoja. Ngoja mdogo wangu. Sawa. Benja ngoja.
Kwani huyu sio mwanaume?
Benja ngoja. Huyu ndo anayekupa kiburi, si ndio eh? Huyu ndo anayekupa jeuri eh?
Ndio.
Hey.
Tena Samu, koma. Koma kumuita mwanaume wangu mjinga. Koma na uishie hapo hapo. Unanielewa? Mimi ni dada yenu, nitabaki kuwa dada yenu. Na mtambue kwamba mwenye dada hakosi shemeji. Ndo kashakuwa shemeji yenu.
Kwa hiyo mimi na uwezo kuwa na shemeji kama huyu. Huyu takataka mimi wa nini?
Sam. Sam.
Funga. Tena kuwa na adabu.
Niache bwana.
Unanipanda kichwani, nakwambia unanipanda kichwani. Nitakutibua. Yaani nitakupiga hapa hapa. Sawa?
Unajua bro.
Naomba ukae kimya. Yaani naomba ukae kimya. Tena wewe ndio usiongee kabisa. Nani amemuongoza mpaka akaja hapo? Wewe si ndio umempigia simu mpaka akaja hapo?
Hey, Sam,
Funga shut up. Wewe.
niache wewe tena usinishike.
Wewe.
Utaumizwa hapa bure.
Nisikilizeni kwa makini na akili zenu mziweke hapa, sawa eh? Una nini wewe? Hata ninge angalau angekuja hata kimwanamke huko barabarani sema mimi demu wa kaka yako, wala hata ningekuona. Hebu ndo niliompenda, bora huyu mpumbavu wako wewe mwenye akili timamu kwa au huyo mwerevu wako yuko wapi?
Kwa ndio uje ulewe na mpumbavu kisa mimi sijaoa. Sasa nakwambia hivi, mimi nawe hajaisha. Tunakuja kumalizana nyumbani. Nafikiri unanifahamu.
Tutamalizana kweli, maana nyumbani lazima nirudi.
Unanijua fika. Yaani ukifanya mchezo, hizi rasta namalizana nazo. Na ngoa moja moja.
Hey! Wewe hujanitisha Sam, kuolewa nitaolewa.
Hutaamini. Na sasa mimi nasema kama kaka yako utaolewa hapa.
Afe kipa, afe beki. Utu uzima wako wote una mindevu mrefu kama jongoo hujaoa.
Yaani sawa, unanijua na najua.
We nani bwana? We baparoko. We nani wa kunipingia? Na usinyoshe kidole mimi.
Unaongea kwa kiburi. Hapo usiniambie hivyo.
Ukome wewe. Mimi dada yako ujue. Sawa.
Kumbe ndo maana bro alikuwa anasema.
Dada yako ujue, tuheshimiane.
Kwa beji angalie.
Ukome, mimi dada yako ndio. Acha dharau.
Sio dharau, basi sijakuonesha dharau.
Sifundishwe ujinga.
Wewe si unaringia na huyu.
Ndo naringa naye.
Mimi nitamalizana naye.
Ona chiki anavyokujibu kwa dharau.
Nikwambie kitu wewe.
Niko na mwanaume.
Tena jichunge sana. Mimi naweza nikakufanya kitu kibaya utataka uamini.
Mwanaume si angeshasimama hapa.
Anajiheshimu tu na kujielewa. Angekuwa ajielewa ingesimama pambane na nyinyi.
Angeshasimama hapa.
Anajielewa kwa sababu nyinyi mashemeji zake.
Tulia tulia Benja. Nitakufanya kitu ambacho unataka uamini. Nimekuweka kiporo.
Eh!
Acha dharau.
Huyu nimemweka kiporo.
Kamchemshe kabisa.
Nitamalizana naye.
Nenda.
Kakujikuna kuna.
Ndo nishafika. Wenyewe.
Sasa mpenzi wangu, sasa hii mambo haya mpaka lini?
Sawa. Yaani kwanza unaona unataka kunitibua. Unaona kabisa mimi kujishughulikia hapa tena unaona unataka kunitibua.
Hapana, unajua mimi napenda sana amani. Sasa hivi kila siku maugomvi ugomvi mpaka lini?
Achana nao. Wewe unanipenda? Na mimi nakupenda. Acha nirudi nyumbani nikamalizane nao. Sawa.
Benja. Hivi wewe unamuelewa kweli?
Kweli hapo mwanangu mimi simuelewi. Kwa sababu nini madharau, alafu sasa isitoshe mpaka anafikia kukuambia kwamba dishi lako limeyumba, labda anamwambia hivyo kwamba dishi lako limeyumba. Kweli? Alafu sasa isitoshe yule anayempa kiburi kama vipi kile kibanda, alafu unajua sisi tuna hela sana. Kwa hiyo kama vipi kile kibanda twende tukakitie moto kama tulivyosema siku ile. Ile tukakitie moto.
Kinachompa kiburi ni nini? Ni yule tu mpumbavu yule, si ndio? Mwite.
Lisa! Lisa!
Nini bwana?
Unaitwa?
Nini? Hakusikia wewe mpumbavu mmoja, mimi dada yako biashara za kuniita nikakome. Unikome kabisa.
Yaani Sasa paka ndo nakwambia ukitaka nikuite dada, usikilize anakuambia kaka.
Koma, unasemaje? Unasemaje?
Ona mbenulia nani mdomo? Mimi ndio nimekuwa hawara yako, si ndio? Au unanifananisha mimi na huyo hawara wako? Ushanifananisha mimi na hawa makafuru wenzako huko ambao mnaokotana huko. Si ndio maana yake?
Sema ulichonitia.
Sio niseme nilichokuitia na kuuliza swali. Wewe unanifananisha mimi na hawa makafuru wenzako huko.
Yule sio kapulu. Yule ni mume wangu mtarajiwa.
Mume wako toka lini akawa mume wako?
Kuanzia sasa itajulikana.
Aliyokufungisha ndoa ni nani? Itajulikana eh? He. Sasa tutajua kati ya mimi na wewe nani ndugu. Hamtafungia hapa.
Umeniitia nini? Umeniitia nini?
Na huyo atakaye kusimamia ndoa sijui ni ndugu yako yupi.
Unasemaje? Ndo
Na kama umeamua hivyo, tumeamua hivyo, yaani mimi na wewe tutadili.
ulichonitia.
Na hili swala halijaisha, sio kwamba limeisha. Nitadili na wewe na nitadili na huyo mpumbavu mwenzako.
Sio mpumbavu yule, ni mwanaume.
Sasa mimi kwangu mimi ni mpumbavu tu. Wewe unafikiri mimi nimeshindwa kuokota wanawake huko nikaja nikawaleta hapa ndani?
Labda jogoo apande mtungi. Unasemaje? Na mambo mengi ya kufanya.
Na mambo mengi ya kufanya. Na utakuwa na mambo mengi.
Ndio ulichonitia?
Ongea naye, mimi sitaki kuongea na mpumbavu.
Wewe
Hebu ngoja kwanza. Kama mfupa kaushindwa fisi, wewe mbwa utauwezea wapi? Shame upon your face. Nonsense.
sasa ngoja hicho kibanda tunaenda kukitia moto. Wewe subiri.
Dada, ile juzi tulivyoenda kwenye basi tulichelewa bahati mbaya, kwa turudie tena. Naomba rafiki yangu anisindikize tu hapa tuko mbele
Sasa kutuombea uwezi kwenda peke yako mpaka uende naye.
Mimi kwenda peke yangu hapana, ndio maana nimekuja kumuomba yeye anisindikize.
Mimi yule nishamwambia mambo ya kuzurura zurura sitaki. Kuzurura kusikokuwa na faida, hakuna faida yoyote mambo ya kuzurura zurura ovyo. Sitaki mambo ya kuzurura zurura. Sasa kama hiyo safari haina msingi, ni bora ungeenda peke yako.
Hatuchelewi, hatuchelewi kurudi. Saa 10 tutakuwa tayari tumesharudi nyumbani.
Sitakuwa na amani na safari hizo. Labda mwende na huyo mdogo wake hapa.
Deusi anaenda chuo.
Anaenda chuo.
Wewe si unaenda chuo?
Naenda chuo dada.
Sasa hivi saa ngapi? Au saa nne chuo.
Saa 8.
Sasa chuo unaenda saa nane?
Vipindi vya jioni.
Ndio mmepatia pointi hapo.
Hapana, hapana.
Yaani mkichelewa leo kurudi saa 10, mlango atakuwa kufungia huko. Atakuja kulala kwenu.
Hatuchelewi.
Basi na wewe nenda kajiandae. Sasa nenda chuo.
Ndio dada.
Kajiandae.
Sawa.
Mambo ya kuzurura zurura mimi kusikokuwa na faida sitaki kabisa. Tuanze kujiandaa.
Hey, afadhali hata tumekuona. Wewe king'ang'anizi. Kundi. Kwani vipi? Kwani hujui kilichotokea? Kakako kuja kumwambia kakangu anataka kumuua.
Bwana huwa akikutana wanasalimiana. Tusalimiane kwa.
Salamu ipo. Salamu gani unaijua wewe? Tushakwambia mara ngapi wachane na kaka yetu usikii. Mwana Isaya wewe.
Yaani shukuruni Mungu, nyinyi ni mawifi zangu. Alafu nawapenda sana. Lakini angekuwa mtu mwingine kunisimamisha barabarani kunitia dhahma, wallahi ningemtumbukiza kwenye ule mtaro pale. Na waheshimu tu kwa vile ni wifi zangu.
Unatuheshimu nini bwana? Heshima gani ulionayo? Ungekuwa na heshima ungeachana na kaka yetu. Unataka kaka yetu auawe? Na ndio wewe tulionaye.
Achana na kaka yetu, tulia. Kaka yetu vipi bwana? Hebu nenda bwana.
Wewe kabisa wewe.
Na
Sasa kwa taarifa yenu tu, taarifa fupi. Mkakusanye ukoo mzima, kijiji kizima, mji mzima, babu, bibi, sijui shangazi. Mi kumwacha kaka yenu ni ngumu.
Hizo taarifa kampe kaka yako bwana.
Siwezi kumwacha kaka yenu.
Kampe kaka yako hizo taarifa.
Hilo muwe nalo kichwani, over my dead.
Ah, Mabele vipi?
Shwari, mambo vipi?
Aisee, mambo yanaenda.
Bishem.
Poa ni aje?
Poa, uko poa.
Mimi niko poa kabisa.
Huyo mbona umefanana naye sana, ukoje naye?
Rafiki yangu.
Rafiki yako umefanana naye namna hiyo?
Kufanana ni kawaida, duniani wawili wawili.
Sawa, niambie basi.
Ah, fresh. Sasa bwana,
Ndiyo.
nimeona nikutembelee. Kiukweli fitina na za nyumbani kwenu sio nzuri. Kifupi, kuna mwanaume nahitaji uwe naye.
Unamaanisha nini?
Sikiza rafiki yangu, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Sihitaji nikuone mahali unaenda kupotea. Hebu achana na zile fitina, utaja kuuawa bure rafiki yangu.
Alafu Lisa.
Wewe unaona kabisa wenyewe yani kaka zake na yule mpenzi wako hawataki kabisa uwe naye, lakini unajilazimisha. Hebu achana naye, naomba uwe na mimi, ndio maana nimekuja naye
Aje iko hivi.
Ndiyo.
Kwa ni rafiki yangu. Tunafahamiana muda mrefu sana. Kwa kuhusu hilo swala, ondoa shaka kabisa. Yaani nahisi ukiwa naye utakuwa na amani.
kabisa,
Kwa huyo sijui Lisa, sijui nani, achana naye. Sisi tunakupenda wewe na ndio maana tunakushauri uwe na wewe.
Lakini ana mtu.
Hapana, hana mtu.
Lakini sasa mrembo kama huyu ukiishi naye si utapata tabu sana mimi.
Wala hata hamna shida yoyote, ondoa shaka shemeji yangu. Mimi si unaniamini shemeji yako? Kwa usiwaze kuhusu hilo.
Haya basi sasa yeye mwenyewe atakubali huyo.
Usijali kuhusu hilo, kazi yetu tutaifanya. Unaniamini?
Nakuamini sana.
na ndio maana nimekuja hapa. Sawa, kwa kila kitu safi.
Basi haina neno.
Usijali rafiki yangu Mabele, naomba uamini.
Haina neno.
Ah, basi sisi tuondoke. Ila
Mimi najua tuanze kuandaa hapa na unajua shemu hapa anaweza kaenda kurekebisha mambo kidogo tu sikue hata
usijali. Usijali rafiki yangu. Tutazidi kuwasiliana kwenye simu, ila nilokuambia yako sawa kabisa.
haina neno.
Sawa.
Hivi wewe nikuulize swali moja, unachomng'ang'ania ni nini wewe mwanaume?
Yaani, sawa.
Sawa?
Nikwambie kitu. Yaani katika siku mashetani yangu yamelala ni leo. Yaani katika siku siko kwenye mudi ya kuongea wala kugombana ni leo. Kwa hiyo anyway, go straight tu kwenye point. Umeniitia nini hapa?
Wewe unaona yule anakufaa yule.
Sana.
Naona sasa hivi kashaanza kuambukiza hata ni macho yako na inaanza kuwa mekundu kama ya kwake. Anakupa nini wewe mwanaume wewe?
Ananipa mapenzi ndio maana namng'ang'ania.
Kwa kipi ambacho anaweza kukiongeza hapa kwetu wewe?
Chakula hicho hicho alicho. Unaona hizi nywele?
Akupi hata hela ya saluni.
Umeziona?
Zina nini?
Ndo kazipenda. Kazipenda hivi hivi, ziwe zimepauka, ziwe zimeng'aa, kazipenda hivi hivi. Halafu humu ndani mimi nimechoka. Kila siku mabele, ukipita hivi mabele. Huyu mabele, jamani, huyo mabele mwacheni mtoto wa watu, basi hawakauke midomoni mwenu. Sitaki kelele.
Wewe unachomng'ang'ania nini huyo mjinga mjinga huyo ambaye hana akili huyo?
Ndo mjinga mwenzangu ananitosheleza, ndo nimemchagua yeye. Ni nini?
Anakupa nini sasa kwa mfano?
Ananipa utamu. Una kingine?
Yule si utamloga huyo. Wewe mimi nahisi utakuwa umelogwa na huyo mwanaume.
Pointi yako ni nini?
Mimi najuaga wanawake ndo wanalogaga wanaume, mimi nahisi safari hii wewe ndo umelogwa sasa na huyo mwanaume.
Wewe pointi yako ni nini? Masi wewe, unabwabwaja.
Point yangu ni hii. Point, nisikilize kwanza. Point yangu ni hii.
Ah, wewe.
Sasa angalia sasa paka macho yako yenyewe yameshaanza kuwa mekundu kama ya kwake.
Hayo ndo mazuri. Hayo mekundu ya kijani.
Mimi nahisi yule atakuwa ni mchawi yule, atakuwa anakuloga na kuambukiza uchawi.
Hamjiheshimu mali wewe.
We, alafu kidole na wewe babu usinyoche kidole, mjinga mmoja wewe.
Heshimu wewe.
Sikiliza kwa umakini, mimi ndio nimeshaongea sasa.
Unaolewa wewe? Unaolewa wewe?
Nimeshasema sitaki kumuona hapa. Na wala hapa hata kanyaga.
Sasa kwa taarifa yako.
Yaani ukija naye
Hizo ni ndoto. Yaani hizo ni ndoto na usahau na ufute kwenye akili chako. Futa kwenye kichwa chako kabisa. Lisa kuachana na mabele. Futa.
uachane na wewe Mabele.
Nyo.
Umenielewa?
Hey!
Na sitaki nikuone naye.
Yaani kama unagusa pabaya basi hapo ndo umeanza kugusa pabaya. Nimeshasema siko kwenye mudi ya kuongea. Mabele Kumwacha ni ngumu, hizo ni ndoto. Alafu hii nyumba kila siku Lisa, kila siku kukicha sasa kwa taarifa.
Na wala hapa hata kanyaga. Yaani ukija naye ni unakula panga wewe na yeye. Na wakatakata wewe na yeye.
Ah, nyo. Hey, nipumzishe basi kwenye midomo yenu.
Hivi mbona unakuwa una akili kama sio ya marehemu bibi yako wewe?
Ah! Tajua mwenyewe, usinichoshe.
Toka mbavu.
Niache.
Kwenda kinga moja wewe. Moja wewe. Tua ngumi wewe. Ah, kwenda. Toka. Kwenda.
Niache.
Ah, toka.
Ah, niache mimi huko.
Tua mimi.
Umbutue nani? Shukuru tu Mungu leo mashetani yangu yamelala.
Muone kwanza. Ndio mashetani yako amepanda.
Jitizame. Yamelala.
Ah, kwenda.
Kashiriki.
Kwenda zako chumbani huko.
Niache huko. Nyau wewe.
Kinga moja wewe. Sura kala marehemu bibi yako. Limekaa hivi tu likubwa likubwa, na wewe minywele yako tafikiri ni mahaba.
Niambie bibi wangu. Niambie vipi wazazi umeongea nao vizuri na wanasemaje?
Ya, wazazi nimeongea nao vizuri. Yeye nimeongea na dadangu. Dadangu amekubaliana. Amesema kama nyie mmeshaongea mmekubaliana, yeye wala hana shaka. Ila changamoto iliyopo huyo mwanamke uliokuwa naye hatatuletea shida, yaani haitatokea shida yote, atakubaliana.
Ah, mimi ndio muamuzi wa mwisho. Nitakalolisema mimi ndio hilo hilo, yeye hawezi kubisha. Hususan yeye ana ugomvi mkubwa na familia yangu, kwa hiyo yani kiujumla mimi simhitaji tena. Sasa wewe, ina maana mimi nitaringa popote pale nitapita na wewe. So yule nilikuwa kutoka mpaka nisubiri usiku kwa sababu hayuko hivi. Ndio nimemsahau kabisa.
Wanaume unamsema tu kwa sababu hayupo hapo. Sawa.
Basi hebu leo pika msosi mzuri nione jinsi ya uzuri wako na kupika unajua. Maana toka hata siku moja hujawahi kupika.
Sawa, kupika najua tena napika chakula chochote.
Kweli? Basi ngoja nitulie kwanza na haya hapa ili ukapike. Haya.
Yaani tena mama nimekumbuka. Kaka sikapata mwanamke mpya.
Acha.
Kimbembe kinakuja hivi. Yule mwanamke wa zamani. Hataki kusikia la heri wala la shari. Anamng'ang'ania mwanao, yani anamganda. Yaani lolote lile linaweza kutokea. Sio kwamba naongea nacheka na fry sijui nini na hasira. Mwambie mwanao hivi, achane na yule binti. Awe huyo aliye naye sasa hivi. Au hebu jini naomba unisaidie.
Yaani mimi tena huko jamani, msinihusishe. Hata kukaa tu hapa. Yaani ni heshima yenu tu. Sitaki kabisa mnihusishe masuala sijui ya kaka. Kaka mwenyewe haambiliki, mimi sitaki.
Kwani yule sio kakako?
Ni kaka yangu ndiyo, lakini jamani majukumu makubwa, umri bado mdogo, mimi sitaki. Hayo yamalizeni wenyewe.
Ah, nisipowaambia nyie dada zake nitamwambia nani?
Ndugu yetu hatujakataa. Tatizo linakuja hivi. Yule binti, si unajua kimbembe kile cha mara ya kwanza kile kilichotokea? Alafu mwanao sasa hivi ndo asikii wala haambiliki. Huyu ameshakaa na huyu mara nyingi anakaga na kaka huyu G. Nahisi wanaongeaga lakini mwanao asikii. Kama anataka kumwoa yule binti wa mwanzo, si alitaka kuwa afate kifo kule akafe. Sisi hatupo. Yaani kwanza mimi ndo sipo kabisa. Naungana na mdogo wangu G. Yaani sipo.
Jamani, kaka yenu naye ameshakuwa kivuruge. Eh? Kwa nini asiwe na msimamo? Kaka yenu penda penda kila mahali anapenda. Kwa nini asiwe na msimamo? Haya, haya kampata huyo mpya. Siachane na huyo, kwani wazazi wake si walishamkataa kaka yenu? Hata anahangaika nini tena na ile familia?
Yaani mama hapo kazi unatugombeza sisi. Ukikaa na kaka unaongeaga naye hivyo. Hiyo sauti sasa unatusemesha sisi ndio ukaa na mwanao umwambie. Yule binti anasema yule wa mwanzo yule ambao wazazi wake ndo hawamtaki kaka. Liwalo na aliwe.
Macho yako tu yanakunifurahisha, ndio maana nakupenda sana. Alafu muda mwingi unacheka na kutabasamu. Yaani kwako wewe kununa nuna hakuna. Ni wasichana warembo wachache sana wenye tabia kama yako. Nafurahi sana nikikuona muda mwingi unacheka na kutabasamu. Nakupenda sana. Ila nafsi yangu haijatosheka na
Unajua mimi nikiwa na wewe. Usicheke sana bana.
Lakini naomba unipende mpaka dakika ya mwisho, ila nafsi yangu haijatosheka na kuridhika bado kwamba utanilinda mpaka dakika ya mwisho. Kwa sababu unajua wewe una fedha, unajivunia, wazazi wenu wamekuachieni magari na majumba. Sasa yani dakika yote unaweza ukaniambia wewe Mabere.